Dachiku, tafadhali, hebu ungekuwa makini na barabara. Tafadhali dadangu, taratibu.
Hamadi, mimi leo naenda kumaliza utata ambao baba yeye hakuweza kumaliza, mimi naenda kumaliza. Yule mama mimi nimemkosea nini? Eh? Nimemkosea nini mimi? Yeye kumfanyia mwanangu hivi kweli?
Dada, hebu tuliza kwanza munkari basi. Tuliza jazba dadangu. Tuko barabarani.
Mama, hebu msikilize basi mjomba Amadi, usifanye hivyo.
Ugonjwa wa tai umenirudisha nyuma mimi kimaisha. Mimi ndo nakwambia. Nimemzaa mtoto mzima aje apate ulemavu ukubwani. Eh? Alafu ulemavu wenyewe ni wa kutengenezwa tu na mtu. Hapana. Siwezi kukubali.
Najua dadangu, inachanganya sana hii.
Mimi naenda kuweka tamati ya mchanganyiko huu. Mawili, mwanangu apone au yeye afe.
Dachiku, unaongea nini hicho?
Hamadi, kipimo changu cha subra kimefika kikomo. Kimefika kikomo. Nimechoka. Yaani nimechoka. Leo mimi atanijua ni nani. Atajua rangi yangu nyingine ni ipi leo hii.
Hebu taratibu, mimi ninakuelewa sana. Tazama tumeondoka hata shemeji mwenyewe hatujamwambia.
Atapata tu taarifa. Acha.
Dadangu. Hebu basi taratibu, tazama watoto wanavulia jamani. Dada, basi kama uweze mnaomba weka basi gari pembeni mimi nikusaidie kuendesha.
Wanangu, naombeni mnisamehe sana, maana huu sio upande nilotaka niwaonyesheni nyinyi hata kidogo. Mwamini nimemkosea nini mimi eh? Ametaka aniibie mimi mume wangu, akaona haitoshi, hawajaridhika na mwanangu pia wanamfanyia ubaya kiasi hiki.
Taratibu dada.
Nimechoka,
Dada taratibu.
nimechoka sana kwa kweli, nimechoka mimi.
Dachiku. Dachiku, hebu tafadhali. Naomba usifanye hivyo. Jela inakutizama dada. Usifanye hivyo tafadhali.
Niache.
Mtume Rasuli. Nini tena?